Mfuko wa Self huwa sisi tuna inaitwa tagline inayosema kuwapa watu fursa ya kufanya shughuli za uzalishaji mali. Kwa hiyo ukisikia mfuko wa Self ujue kwamba kazi yetu kubwa ni kuwapa watu fursa ya kufanya shughuli za uzalishaji mali. Kwa hiyo hii ina maana kwa kila mmoja ambaye atapata huduma kutoka kwetu. Na labda niseme huu ni mfuko, lakini pia ni taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha. Na shughuli zetu haswa kubwa ambazo tumepewa ni kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo na kuwapa watu fursa hizo za kwenda kujiongezea vipato. Sasa majukumu makubwa ya mfuko wetu ni nini? Jukumu la kwanza kabisa kubwa ambalo tumepewa sisi ni kuhakikisha tunatoa mikopo. Na hii mikopo tunaitoa katika kategori tofauti tofauti. Kwanza tunatoa mikopo midogo kabisa kwa watu binafsi, lakini sisi pia tunatoa mikopo kwa taasisi ya ambazo zimesajiliwa na zinafanya kazi. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu la kwanza kabisa. Lakini jukumu la pili ambalo pia mfuko unatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kwamba katika jamii tunazitambua fursa zilizopo, lakini tukishazitambua tunatakiwa tutoe elimu, na hiyo elimu tunaitoa hasa kwa wafanyabiashara wale wadogo wadogo, lakini pia zile taasisi ambazo tunazipa mikopo. Kwa hiyo hiyo ni jukumu letu tunalofanya. Lakini pia jukumu la tatu ambalo pia tunalo ni kuwasaidia hao wajasiriamali au wadogo ambao wanapata hiyo mikopo kwenda kufanya kazi na kujiajiri ili sasa tupate tija kama taifa. Tunatoa pia huduma za bima. Mwanzoni tulipoanza tulikuwa na huduma tu ya mikopo na hii ya kujenga uwezo, lakini baadaye tukajiuliza tunapotoa mikopo ni vizuri kuhakikisha kwamba mikopo tunaitoa inaweza ikalindwa. Sasa ili uweze kulinda kuna huduma mbalimbali za bima. Kwa hiyo kuna huduma za bima ambazo sisi tunazitoa kama mfuko kuhakikisha tunalinda ile mikopo. Kuna hulka fulani ya watu wachache ambao hawaamini katika kulipa mikopo. Yaani yeye anakuja kabisa, anajua kabisa mimi naenda kukopa mkopo, lakini hajajipanga kulipa mkopo. Sasa hulka ile inaleta shida sana katika biashara kama hizi. Kwa sababu gani? Utakaposhindwa kurejesha mkopo, utaanza kufuatiliwa, na utakapofuatiliwa ni lazima kuna vitu ambavyo havitakaa sawa. Ndio pale sasa mnaweza mkaona katika jamii, nafikiri hilo lote mnaliona. Jinsi mtu atakapokufuatilia unaanza kuona wengine watafanya mpaka vile vitu ambavyo labda sio vya kibinadamu, lakini inakuwa imeanza na wewe kutokulipa. Kwa hiyo tunatamani kabisa, yani hili tuiliseme kwa wazi kwamba ni vizuri unapokwenda kukopa basi huo umejipanga vizuri na ujue kabisa utatakiwa kulipa mkopo. Na ukishajenga hiyo hulka itakusaidia sana. Yaani utakuwa kila mahali unaenda uko confident. Unajua kama unadaiwa alafu wakati fulani huna uhakika nini, hata nyumbani mtu anapokuja kugonga hodi unakuwa na wasiwasi, hivi huyu mtu ni wa aina gani? Na wakati mwingine hata mtu anaweza kumwambia hata na watoto, jamani hebu angalia ni nani, lakini ni kwa sababu kuna kitu hujakifanya vizuri. Lakini ukifanya vizuri unakuwa ni mtu ambaye ni mtu ambaye unajiamini kwa sababu umefanya kitu kina. Na hili tukilifanya vizuri, na utakuta kwamba wakopeshaji wengi wakati mwingine, lakini hili silisemi labda kwa sisi kama taasisi, yaani wakati fulani wanashindwa kutoa labda mikopo kwa gharama ndogo sana, kwa sababu wameshaanza kufikiria hiki kwamba tukitoa kwa gharama ndogo sana watu wakishindwa kurejesha tunatakiwa tuwafuatilie. Kwa hiyo wanaanza kuiangalia ile gharama kubwa ya pale baadaye. Lakini kama watu wangekuwa na uwezo wa kuchukua mikopo na kurudisha kwa wakati, tungejikuta yani sisi kama wakopeshaji wengi wangekuwa na uwezo sana wa kutoa riba ambazo ni ndogo.
Lakini changamoto nyingine ambayo pia tumeiona ni pale ambapo mnatoa mikopo lakini pia mmetoa kwa mfano wajasiriamali ambao hawako katika maeneo rasmi. Kwa hiyo wakati mwingine labda wamepata tatizo, unakuta maeneo wameondolewa na nini, kwa hiyo inaleta shida sana hata wanapofika katika eneo la kusema wanarejesha. Katika kipindi hiki tunatarajia kutoa mikopo ya ipatayo kiasi cha bilioni 300. Ya, tuwe na uwezo wa kufika zaidi, na kipindi hicho sasa hata huu mtandao wetu utakuwa umepanuka zaidi. Kwa hiyo tutaenda kwa kutoa mikopo hiyo, lakini nia yetu pia ni kuongeza wanufaika, yaani watu wengi zaidi wanufaike na hii mikopo ambayo tunatoa, at least wafike watu 200,000 katika muda huo. Na ukiangalia kwenye dira ambayo imezinduliwa ya mwaka 2050, ukienda kwenye eneo la pale la fedha, taasisi za fedha, utaona katika eneo kubwa moja ambalo pale tumeagizwa ni kuhakikisha tunaendelea kutoa huduma zetu kwa kutumia teknolojia.
Sisi kwetu kama ofisi ya msajili wa hazina, lakini kama utumishi wa umma, majukwaa hili au mikutano hii tunachukulia kama ni sehemu ya kioo, kioo ambacho tunajitizama pale ambapo tunatamani kuona yale ambayo tunayafanya au tunayatekeleza katika majukumu yetu yanafika kwa umma kwa kadri ambavyo sisi tunatamani. Siku zote wahariri na waandishi mmekuwa ni msaada kwetu, mmekuwa ni washauri, lakini pia mmekuwa na maonyo dhidi ya yale ambayo sisi tunayafanya.
Kama TEFU, Jukwaa la Wahariri, tunashukuru sana kwa elimu hii ambayo tumeipata. Kama tulivyozungumza awali, kwa kweli tulikuwa kidogo tuko wachache sana labda wanaifahamu vizuri, labda tulisikia kwa mara ya kwanza tu kidogo, lakini leo kwa lecture hiyo ambayo umetufanyia kwa kweli tumeifahamu vizuri. Bado tunakuomba usisite na kile kitengo chako cha mawasiliano kile na masoko, kihakikishe kinafanya kazi kubwa sana, kwa sababu ukielimisha, wanasema ukimuelimisha mwandishi wa habari umeielimisha jamii. Sisi leo umetupa lecture, haitaishia hapa. Ina maana tutatumia kalamu zetu sasa kuendelea kufanya kazi na kuelimisha jamii.